Karibu kwa mara nyingine tena kwenye Zulia Jekundu au Red Carpet la VOA, ambapo wiki hii tupo kwenye episodi ya 277, nikiamini kuwa umeendelea kufuata maagizo ya wataalamu wa afya ili kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Hapa basi umeshafika nyumbani kwa habari zote za burudani kutoka kote ulimwenguni, licha ya hali inayoendelea kushuhudiwa. Jina langu Harrison Kamau, na moja kwa moja basi tuanze na mkusanyiko wa habari mbalimbali unaoletwa kwako na Abdi Shakur Abud.
Mpiga ngoma maarufu wa Nigeria, mwasisi mwandamizi wa muziki wa mdindo wa Afrobeat, Tony Allen ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 79 mjini Paris. Meneja wake Eric Trousseau ameambia redio ya NPR kwamba Allen alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Shirika la habari la AFP linaripoti kwamba kifo cha Allen hakihusiani kamwe na virusi vya corona. Allen alikuwa pamoja na Fela Kuti, mwanamuziki mwingine mashuhuri wa Nigeria, kuunda bendi maarufu ya Afrika 70 na kuunda mdundo wa Afrobeat mnamo miaka ya 1960 na 1970. Fela aliyojulikana kote duniani alifariki mwaka 1997. Fela aliwahi kusema kwamba bila Tony Allen muziki aina ya Afrobeat haungekuwepo. Allen alitajwa na mwanamuziki wa Uingereza Brian Eno kuwa mpiga ngoma wa kipekee kuwahi kuonekana. Maisha na kazi za Allen zimenakiliwa katika kitabu kumhusu yeye mwenyewe kilichochapishwa mwaka 2013 kwa jina la Tony Allen, Master Drummer of Afrobeat. Mtangazaji maarufu wa kituo cha televisheni cha CNN Anderson Cooper hapa Marekani hatimaye amekuwa baba. Anderson anasema kuwa kwa wakati fulani hakudhania hilo lingewezekana. Taarifa za kumpata mtoto wa kiume Wyatt zilitolewa Alhamisi usiku, ambapo Anderson alichukua nafasi ya kutangaza habari hizo wakati wa kipindi chake cha televisheni 360 na pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anderson anasema kuwa mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke aliyebeba mimba maarufu kama surrogate mother amepewa jina la baba yake aliyefariki wakati yeye alikuwa na umri wa miaka 10. Kupitia Instagram na televisheni pia, Anderson alionyesha picha kadhaa za mtoto wake. Anderson anasema kuwa yeye kama shoga hakuwahi kufikiria hilo lingewezekana, wakati akichukua nafasi hiyo kuwashukuru wataalamu wa afya walioshirikiana kuhakikisha hilo limetendeka. Amemshukuru pia mwanamke aliyekubali kubeba mimba ya mtoto wake. Hata hivyo, Cooper mwenye umri wa miaka 52 anasema anasikitika kwa kuwa ndugu yake pamoja na wazazi wake hawakuwa hai kushuhudia kuzaliwa kwa mtoto White. Naye mwanafesheni maarufu wa hapa Marekani Gigi Hadid anasemekana kuwa anaelekea kuwa mama hivi karibuni. Habari hizo zimetolewa na mama yake Yolanda Hadid wakati akizungumza na shirika moja la habari la Uholanzi la RTL Boulevard. Hadid anataraji kupata mtoto wake wa kwanza wakiwa na rafiki yake wa kiume Zayn Malik, ambaye wakati mmoja alikuwa kwenye bendi ya muziki ya One Direction. Mamake Gigi amesema kuwa anatazamia kwa hamu kuitwa nyanya. Hadid mwenye umri wa miaka 25 na Malik mwenye umri wa miaka 27 wamekuwa pamoja kwa miaka kadhaa, na itakumbukwa kuwa Malik alikuwa msanii wa kwanza kuondoka kutoka kundi la One Direction na kuanza kufanya kazi peke yake. Na Duchess of Sussex Meghan Markle amepoteza duru ya kwanza ya kesi alowasilisha dhidi ya gazeti la Mail on Sunday kutokana na kuchapisha barua ya kibinafsi aliyomwandikia babake Thomas Markle mwaka wa 2018. Kwenye uamuzi aliotoa mjini London siku ya Ijumaa tarehe mosi, Jaji Mark Warby alifuta sehemu ya madai ya Markle akisema hayafuati misingi ya kisheria na yanaweza kukubaliwa baadaye ikiwa yatafanyiwa marekebisho. Thomas Markle alipanga kuandamana na binti yake Meghan wakati wa harusi yake na Prince Harry Mei 2018, lakini hakuweza kuhudhuria harusi katika dakika za mwisho kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kutokana na matatizo ya moyo. Mzee Markle ambaye hazungumzi sana na vyombo vya habari anasema tangu tukio hilo binti yake hazungumzi naye.
Wakati janga la virusi vya korona likiendelea kuhangaisha watu kote ulimwenguni, Tumeona juhudi za madaktari, viongozi na hata wasanii katika kuhamasisha kuhusu njia za kujikinga, lakini sasa kwenye orodha hiyo tunaongeza wachoraji wa grafiti kwenye ukuta huko Nairobi.
Kuna picha iliyochorwa kwa kutumia rangi tofauti yenye urefu wa futi 6 kwenye ukuta wa jengo moja lililoko kwenye kitongoji duni nchini Nairobi, ikionyesha mwanamume mwenye huzuni aliyevaa kofia ya basketball na kujifunika mdomo kwa barakoa, ikiwa na maandishi yanayosema "Corona kweli ipo." Kuna picha nyingine iliyochorwa kama hiyo kwa mfumo wa grafiti kwenye mtaa wa Mathare ambao ni kitongoji cha pili kwa ukubwa jijini humo. Kampeni hiyo ilianzishwa na wachoraji Anthony Mweuli na Brian Musasia kama njia ya kuhamasisha watu wajikinge na maambukizi. Moja ya picha zao inahimiza watu kuosha mikono, huku nyingine ikiwahimiza kutumia mfumo wa malipo kupitia simu za mkononi, kinyume na kugusa pesa taslimu ambazo huenda zikaeneza virusi.
Trying to sensitize guys is like even when you're doing a boda boda operation, it's good to, we move away from the cash system, we go towards the mobile money.
Najaribu kuhamasisha vijana, hata wale wanaoendesha bodaboda, kuwa ni hatua ya busara kujiepusha kufanya biashara kwa kutumia pesa taslimu.
So basically today I was painting these two individuals.
Anthony Mwelu anasema kuwa alizaliwa na kulelewa kwenye kitongoji hicho na anasema aliona umuhimu wa kurudi huko ili kuhamasisha majirani zake.
All the resources we use from this
Rasilimali zote tunazotumia katika mradi huu zinatoka mifukoni kwetu, na inakuwa changamoto kubwa kwa sababu kuna maeneo mengi tungependa kufanya mradi huu, lakini tunashindwa. Ningependa kuwaomba watu kuja kufanya kazi na sisi. Naamini huu ndio muda sahihi kuzungumzia malengo na watu kuliko faida.
Lakini baada ya wasanii hao kuchora picha kwenye kuta, wakazi kama Derrick Odhiambo wameanza kwa makini, huku baadhi wakichukua picha hizo kupitia simu zao za mkononi na kuwapelekea wenzao.
You can see there,
Unaona kwamba kwenye picha wamekushauri ubaki nyumbani, kuosha mikono kwa sabuni na kujiweka karantini iwapo una virusi.
I've told you that you should quarantine yourself. You should wash your hands with soap and you stay at home and you quarantine yourself because this disease is very bad.
Ni vyema kuelewa kuwa ugonjwa huu ni hatari na unaweza kuua.
It can kill you.
Sasa tuelekee nchini Tunisia ambapo refa mmoja wa mchezo wa handball kutoka mji wa bandari wa Nabeul ameanza kutoa kadi nyekundu, za njano na hata za bluu kwa wananchi wanaokiuka maagizo ya kukaa umbali unaohitajika kati ya mtu na mwenzake wakati huu wa janga la korona.
Akiwa amevaa sare rasmi ya urefa, Abdel Halik Etalili mwenye umri wa miaka 19 anatokea mjini kila siku akihamasisha watu kuhusu umuhimu wa kutokaribiana wakati akipitia karibu na maduka, maofisi pamoja na maeneo ya kuuza chakula, akitumia mbinu anayofahamu zaidi ya urefa.
بصفتي حكم.
Nilipokwenda mitaani kuna wale waliokubaliana na yale niliyokuwa nikifanya, ingawa baadhi hawakukubaliana nami. Sikutaka kubishana na watu walikuwa wanakiuka kanuni za kutokaribiana, na hivyo nilitumia mbinu inayotumiwa na marefa ya kuwapa kadi wale wanaokiuka kanuni.
Ingawa kuna baadhi waliomkashifu, kuna wengi waliomuunga mkono, kama anavyoelezea mkazi wa Tunisia, Ubid Aladafhus.
المبادرة اللي عملها الحكم كرة اليد.
Mbinu anayotumia refa huyu wa mpira wa mikono ni nzuri sana. Inawahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kutokaribiana kwa kuwa inaonekana bado wengi hawajaelewa umuhimu wake na hatari ya maambukizi ya virusi vya korona.
Kutokana na watu wengi kubaki majumbani wakati huu wa janga la korona, kumekuwa na ongezeko la michuano kupitia kwa njia ya video maarufu esports, kama tunavyoarifiwa na Mike O'Sullivan kuhusu washindani wawili wa kwenye video wanavyoendelea na mazoezi yao.
Mazoezi kwenye mitandao yanahitaji mtu kuwa makini na kutoa ushirikiano kwa wenzake.
Esports is just as competitive and just as
Mashindano ya esports yana ushindani sawa na michezo mingine. Unahitaji kutumia ubongo, mawasiliano pamoja na mipango itakayokuwezesha kwa mshindi sawa na ilivyo michezo mingine kama vile basketboli.
Sio mchezo rahisi, hata hivyo ni kama ule wa chess, kama anavyosema mchezaji wa esports na anayesomea hesabu. Anasema mbinu zinazohitajika zinafanana.
You can discuss like multiple ways to solve one to get like the same answer.
Mnaweza kujadiliana kuhusu njia tofauti za kutatua tatizo na mwishowe mkapata jibu. Naona kama hilo linaweza pia kwenye esports.
And I feel like you can do the same thing in esports.
Michezo ya esports ni fani inayohusisha mamilioni ya dola, ambapo timu tofauti Huvutia maelfu ya mashabiki. Michezo ya esports pia inatoa nafasi kwa wachezaji kulipwa.
Event planning, logistics.
Kuna masuala mengi yanayohitajika katika kupanga michuano hii kama vile mikakati ya kibiashara pamoja na kifedha, ambapo tunajitahidi kuyaleta yote pamoja kwenye esports.
Wakati wa kawaida ambapo watu hawajajifungia majumbani, wachezaji wa kulipwa hushindana vikombe pamoja na fedha kwenye viwango vya juu, huku wengine wakicheza ili kufurahia tu.
So I was like, all right, let's just go for it.
Nilisema acha tu tushiriki kwenye michuano. Baada ya muda tumefika hapa tukiwa na marafiki wengine wengi na inaleta raha sana kuwa kwenye timu.
Mwanafunzi huyu wa kompyuta anaendelea kupata uzoefu kwenye ajira.
And now I help with
Mimi husaidia kwenye biashara ya mitandao. Mimi hutengeneza picha nyingi za kutangaza michezo na hivi sasa nasimamia ukurasa wa mtandao wa kundi letu.
Baadhi ya wachezaji wa kulipwa wameanza kugeukia michezo ya kwenye mitandao wakati wakiendelea kubaki majumbani. Michezo hiyo inatoa fursa ya ushindani usio na mipaka pamoja na kutoa nafasi kwa wanafunzi kushiriki.
Essentially, we're able to
Michezo hii inatoa nafasi ya kutangamana na watu kutoka sehemu tofauti za ulimwengu ambao kwa kawaida hatuwezi kushindana nao au hata kukutana moja kwa moja. Ni kitu kizuri sana kwa maoni yangu.
Wachezaji wa kulipwa wameanza kushiriki kwa wingi kwenye michezo ya kimtandao, wakati tofauti ya michezo ya kweli na ya kimitandao ikiendelea kupunguka wakati huu wa janga la korona.
Sawa na ilivyo kwa kila mmoja wetu, watu mashuhuri pamoja na macelebrity wanajaribu kujishughulisha katika muda walionao wakati wakiendelea kubaki majumbani. Baadhi wanajifunza kupika vyakula vipya huku wengine wakifanya mazoezi miongoni mwa mambo mengine mengi. Mwanamitindo na mcheza filamu Naomi Campbell kwa mfano, amejipangia ratiba ya kila siku ambayo anaizingatia bila kuchelewa.
Get up, pray.
Kitu cha kwanza ninapoamka ni kusali, kisha natandika kitanda kabla kuoga. Baada ya hapo navaa nguo za mazoezi pamoja na kutayarisha vifaa ninavyohitaji ili kufanya mazoezi.
Mwanamuziki Jon Bon Jovi kwa upande wake anafanya mambo aliyokuwa ameahirisha kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa muda.
You know, you're getting to know yourself pretty well.
Unajua, wakati huu unapata muda wa kujifahamu vyema, unapata nafasi ya kufanya mambo mengi uliokuwa ukirahisisha kama kupanga nguo zako au hata kusoma kitabu. Lakini kama kila mmoja anavyofanya, unajitahidi kufanya kile kinachofaa.
Mwanamuziki Kelly Rowland amekuwa akitumia muda huu kuwa na familia yake.
Trying to bake.
Wakati mwingine natengeneza mikate huku nikiwa na mwanangu wa kiume. Tumekuwa watu wa karibu sana ambapo nashukuru sana kwa wakati huu pamoja na muda ninaotumia na mume wangu.
Hapa kuna ujumbe muhimu tunaopata kwamba licha hali iliyoko, maselebriti wengi wanajitahidi kufanya mambo mema pamoja na kujifurahisha wakati wakiendelea kubaki majumbani. Kuna mengi ya kutarajia kwenye mitandao wakati tukiendelea kubaki majumbani. Kwa mfano, Disney Plus wamezindua movie mpya ya Star Wars hapo Mei tarehe 4, huku Netflix wakizindua documentary mpya kwa jina Becoming inayoangazia maisha ya mke wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, yani Michelle Obama. Kwa hakika hii ni documentary ya kusubiria kwa hamu kubwa.